Be mume wangu.
Hivi unaweza ukaniambia toka tumeoana mpaka sasa hivi itakuwa imepita miaka mingapi?
Mume wangu bwana. Mimi kumbukumbu wangu najua sasa hivi huu ni mwaka wa 10. Hey.
Sawa. Ila kumbukumbu zako umefeli kidogo. Huu sasa ni mwaka wa 11 kasoro hivi.
Kumbe unajua hilo uliamua tu. Hata kabla unichokoze chokozi kidogo ujue undani wangu uko vipi.
Hapana. Sio kama nilikuwa nakuchokoza. Isipokuwa nilikuwa najaribu kuangalia, je, fikra zako na zangu zinaendana? Yaani bado zipo pamoja? Manake tunaweza tukawa tunaishi, kumbe hali ya kuwa kila mtu ana mawazo yake, hayupo pamoja na mwenzake. Hilo ndio lilikuwa kusudio langu hasa kukuuliza hivyo.
Unamaanisha nini kuniuliza swali kama hili? Hivi ni kwa nini mume wangu akaniuliza swali kama lile jamani? Na kwa nini baada ya kumjibu tu swali lake nikaona ameingia kwenye dimbwi zito la mawazo? Ni kitu gani ambacho kimemfika mume wangu? Kweli mwaka huu wa kwangu nyabuke. Maana Waswahili wanasema mwaka wako umpi mwenzako. Lakini acha tu, Mungu atanijulisha ni kitu gani kilichomfika mume wangu. Maana hii si hali ya kawaida kabisa.
Taishi hivi mpaka lini? Nawezaje kuishi bila mtoto? Watu wanacheka mtaani, ndugu zangu, marafiki, jamaa, wote wananidharau. Sasa hapa dawa ni kutafuta mtoto kwa hali yoyote ile, hata kwa mwanamke mwingine ikibidi, kwa sababu kwa mke wangu tayari imeshashindikana. Hodi, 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 hodi. Kamonga. Kamonga.
Karibu nakuja.
Oh.
Ah. Karibu ndugu yangu.
Ah, maisha yako mazuri.
Kwa nini tena ndugu yangu?
Unaona jinsi unavyotoka mwenyewe, yani mpaka sasa hivi bado umelala rafiki yangu. Si maisha mazuri haya. Sisi tuna maisha mabovu, unaona tunahangaika toka kumekucha tu sisi mchaka mchaka.
Karibu ndugu yangu. Wewe nikachukue mkeka ndani tuweze kukaa nje tuzungumze.
Ah, hapana. Haina haja ya kutoa mkeka nje. Tutazungumza tu hapa. Kamonga. Unajua mimi bwana, kuna kitu kinaniumiza sana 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 katika kichwa changu. Unajua toka nimemuoa shemeji yako huu inapita miaka 10 sasa na ushehe. Lakini hajawahi kushika hata mimba ya bahati mbaya. Sasa kitu hiki mimi kinaniumiza kiasi kwamba nashindwa Kwa sababu hata mimi unaponiona natamani sana kuitwa baba.
Nipa mtihani mgumu sana kwa hili.
Sikiliza nikwambie, shemeji yako ndo sababu anasababisha mimi niwe hivi, kutokana na hali ambayo aliyokuwa nayo. Sijui umenielewa? Sasa wewe unafikiri mimi nafanyeje? Na ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu, nahitaji ushauri wako wa hali na mali.
Sawa. Mimi nitakushauri. Lakini shemeji usimwache. Unachotakiwa kukifanya, tafuta mwanamke awe ni mdogo. Si unanielewa hapo? Na akishika mimba unamuoa. Au unasemaje kwa ushauri huu?
Sawa sawa. Unajua mimi ndio maana linapokuwa linanikuta jambo huwa natamani sana kuja kuongea na wewe, kwa sababu nahisi akili zako na zangu kitu hiki, kwa sababu kitu ninachokifikiria mimi ndio ushauri unaonipa wewe. Hata mimi mwenyewe binafsi mke wangu nampenda sana, yani sana. Tatizo ndo lipo hapo, na hata mimi mwenyewe siwezi kumwacha mke wangu kirahisi rahisi, ni jambo ambalo haliwezekani na halitawezekana. Mimi tena sina muda wa kukaa.
Basi sawa. Kama ni hivyo basi haina shida.
Wewe nenda kalale.
Shughulikia hilo.
Oh, mume wangu huyo. Karibu mume wangu. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Sasa nitoke na maji ya kunywa kwanza ndani.
Hamna shida mume wangu. Unaopo hoi.
Ah bwana. Acha.
Niambie shambani kunasemaje mume wangu huko?
Ilijua la leo mke wangu.
Haki ya Mungu.
Yaani kama nisinge kadhaloo, ibaki kidogo tu nirudi saa 7 mchana.
Na kipindi hiki ndo chake mume wangu jua. Unajua kwa nini? Mvua zipo karibu. Kwa hiyo sasa hivi nataka tujitahidi hapa ili na sisi hata mvua ikija kuanguka tunaweka vitu shambani.
Ah, na hiyo kazi niliyopigika leo huko kama utaiona, wewe mwenyewe utashangaa.
Eh? Eh.
Nimefanya kazi sio ya nchi hii.
Ndio.
Nimefanya kazi kama mdudu. Hivi hapa nilipo mwili wote unaniuma. Hatari. Nimepiga kazi sio masiara. Yaani kuanzia huku juu mpaka kule bondeni kabisa kule kwa mzee under 20.
Eh bwana eh.
Alafu kienda kwa huku mpaka kule kwa baba Somwana kule. Yaani kipande nilichokibakisha kidogo sana ni cha pale kisimani pale.
Eh.
Ndio kipande ambacho kimebaki. Na right kama tungeenda wawili mimi na wewe, tungekuwa tumemaliza mapema sana.
Tungemaliza. Yaani nakuaminia mume wangu kwa kazi. Uko vizuri kabisa. Sasa hiko kilichobaki hiko. Mimi kesho mapema tu nikiamka hapa mume wangu. Yaani naenda kukimalizia. Cha msingi tu hapa nyumbani mume wangu. Yaani unipe moyo wa kazi, nipe mudi mume wangu. Utakuja kufurahi utakapokuta shambani mimi mkeo.
Nasemaje? Ni bora ulivyojiongeza. Kwa sababu hata mimi mwenyewe toka nilikotoka nimenuia kwa kusema pale kipande hiki kilichobaki hiki mimi kesho siendi shambani.
Ndio.
Yaani si nilishasema kabisa kesho shambani siendi.
Ndio.
Unamaliza wewe.
Hamna shida mume wangu. Yaani hamna shida kuhusu hilo. Yaani hapo kila kitu kitakaa sawa mume wangu.
Sasa mke wangu, ina maana humo ndani hamna kitu chochote cha kula, maana yake hapa njaa inaniuma hatari.
Ndio. Na mimi njia ya shambani mume wangu naifahamu. Ila wanasema mkubwa dawa. Ngoja nikafanye fanye maarifa ndani ili mambo yaende sawa.
Ndio nakupendea dawa.
Sijali kwa hilo mume wangu.
Ndio nachokupendea hicho mama watoto.
Basi mume wangu, ngoja nikafanye fanye maarifa kwanza kidogo na nishakuwa tayari niviingize ndani kabisa.
Haya, haina shida.
Ah, Simo mtoto mzuri, malkia wa kijiji chetu, niambie.
Safi. Sema shida yako, maana mimi nina haraka.
Unajua Simo, wewe ni mwanamke mrembo sana, na kwa urembo uliokuwa nao wewe ambao Mungu amekujalia, hakuna mwanaume yoyote ambaye hatokuwa anatamani kuishi na wewe. Ila nisipite njia ndefu, acha nipite njia fupi. Kiukweli kabisa nimetokea kukupenda ndani ya moyo wangu na ninahitaji uwe mke wangu.
Wewe si mume wa mtu. Tena baba tafadhali. Tena naomba niache. Asije akanikuta mkeo bure.
Simo. Sawa, lakini mimi ninachokuomba nifanyie kazi hilo jambo langu nililokuambia. Sijui umenielewa? Mimi sitaki kukuchezea mama, mimi nataka nikuoe uwe mke wangu. Haiwezekani. Kamonga. Yaani hata sitaki kuamini. Eh? Yaani yule mwanamke, yaani amenichukuliaje mimi kwanza? Eh?
Vipi ndugu yangu, unafika mji wa mtu bila hata salamu? Ah, ni nani aliyekukosea leo?
Sikiliza Kamonga nikwambie. Wewe unatambua fika, eh? Toka nimezaliwa katika kijiji hiki haijawahi kutokea hata siku hii mimi nimtongoze mwanamke alafu anikatalie. Yeye amekuwa nani? Eh?
Ni mwanamke gani huyo?
Simo.
Simo? Simo gani tena?
Usijisaulishe bwana. Simo mtoto wa mzee Mashaka.
Aha. Nimeshamfahamu. Sasa ndugu yangu, hiyo swala la kufanya uwe katika hali kama hiyo.
Kamonga, hebu wewe vuta taswira kabla mimi sijaoa, eh? Kulikuwa kuna mwanamke ambaye naweza nikamtongoza kwenye kijiji hiki akanikatalia. Yeye amekuwa nani? Na kwa nini anikatae? Amenichukuliaje mimi?
Tuliza moyo wako. Swala la Simo niachie mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa kuwa hujawahi kuniangusha kwa jambo lolote lile. Basi mimi nimelikabidhi mikononi kwako.
Sawa. Simo. We Simo. Mambo vipi Simo?
Safi tu. Umenistua kweli.
Ah, acha uoga Simo.
Wewe acha tu. Ehe. Kamonga, niambie. Na mpya gani leo?
Simo, mimi kwako nimekuja kama mshenga tu. Naamini kufinya kamaliza mwenyewe.
Jamani Kamonga, usinichekeshe bwana. Unajua nikwambie ukweli. Mimi sio kama kufinya nimemkataa. Ila naogopa yule ni mume wa mtu.
Simo, acha kuilalia bahati. Kufinya na nia njema tu na wewe. Au wewe hupendi kuitwa mke?
Basi sawa, mwambie nimemkubali.
Sasa mambo si ndio hayo bwana. Sasa sikia. Kesho nakuomba majira ya jioni uje nyumbani kwangu.
Nimeelewa hilo. Ngoja mimi niwaishe zikuni, maana leo nataka nianze upishi mapema. Tutakutana hiyo kesho jioni.
Poa, usiniangushe basi.
Basi anaanzaje sasa?
Poa poa.
Siwazi.
Wachaone wenyewe. Wakufinya! Wachaone wenyewe. Mambo hadharani.
Kamongo. Ah, ndugu yangu bwana. Upo tilalila mchana huu ndugu yangu, atajua ndogo.
Wewe hujaizoea tu kaka kufinya. Ah. Mambo yamejipa. Bwana, shemeji.
Kiwango hayupo, mimi nikatoka.
Ah, sasa hiyo nzuri kabisa. Mambo yamejipa.
Mambo gani aliyojipa hayo? Mambo hadharani mimi sikuelewi na unazunguka zunguka tu rafiki yangu. Hebu funguka mimi nielewe unamaanisha kitu gani?
Wewe hujui kinachoendelea huku, mambo kama mambo ya hadharani sasa hivi. Mambo ya hadharani, mambo yamejipa huko. Wewe hujui.
Mambo gani tena hayo?
Kufinya vipi bwana? Si mtoto simu huyu.
Simu akafanyaje?
Ndani ya nyumba. Sasa usiniangushe. Kesho uje nyumbani kwangu jioni. Sawa?
Kamonga, hicho unachozungumza iko sahihi au ndo akili ya pombe ndugu yangu?
Walale. Mimi niko vizuri. Wacha wenyewe. Mambo hadharani. Wacha wenyewe.
Huyu hivi anachozungumza ni kweli?
Wacha wenyewe.
Ah, kesho mapema sana na wahi kwake.
Mambo hadharani.
Yaani kesho mapema. Sitaki kuamini. Hivi kweli anaweza kafanikisha hili jambo hili? Lakini hajaidi kuniambia. Hata kulala kwenye tena silali. Bwana kaje kabisa na manasi ndani.
Mume wangu. Yaani sasa hivi unajua mume wangu na mabadiliko makubwa sana. Yaani umekuwa mvivu, nashindwa hata kuelewa mume wangu una nini. Yaani unaninyima hata raha, nashindwa hata kukuelewa mume wangu. Sasa hivi umekuwa mvivu kabisa hata kwenda shambani mume wangu.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Unajua tatizo lako Nyaboke, sijui kwa nini sasa hivi hutaki kunielewa. Unajua mimi nina mambo yangu tunayafuatilia. Hakuna chochote kinachoendelea. Yaani kile nilichokuelekeza ndicho hicho hicho. Hakuna kingine mke wangu. Kwa nini hutaki kuniamini? Eh? Niamini basi.
Yaani ujue mume wangu mpaka sasa hivi urafiki wako na wewe shemeji yangu Kamonga, sijui Kamongo, yaani mnanipa wasiwasi mkubwa sana. Kwa sababu nakuta siku hadi siku nazidi kunibadilikia.
Nyabuke, hebu acha kuwa na wasiwasi na shemeji yako bwana. Eh? Hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Labda nikwambie kitu sasa ambacho wewe ulikuwa ukijui. Unaona? Hapa kuna wale wa China wale wanataka maeneo, kule juu kule wanataka kujenga kiwanda cha yeboyebo sijui cha ndala. Unaona? Sasa ilibidi mimi na Kamonga ndo tunasimama madalali kutafuta maeneo. Umeona? Sasa wewe mke wangu unakuwa na wasiwasi. Wewe nenda shamba, acha na mimi nipambane huku. Tunaweza tukabadilisha maisha yetu haya. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huko unahangaika shambani na mimi nahangaika huku, tukipata huku sasa tukibutua. Tunabadilisha sisi wote sasa tutakuwa tunaishi maisha mazuri. Sasa wewe mke wangu kwa nini hutaki kuniamini? Eh? Yaani mimi nawe tumeishi miaka mingapi bwana? Leo hii ndio tuje kuvunjana uaminifu kweli? Wewe cha msingi bwana wewe. Chukua jembe mama, nenda kalime. Mimi nipo. Sio umenielewa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Ngoja mimi niende shambani nikamwombe Mungu.
Sawa mke wangu, na mimi wewe ndo unasababisha nazidi kukupenda kwa kuwa wewe muelewa. Yes. Nataka kuniharibia mimi madili yangu bwana. Mimi na mipango yangu mimi. Ah, wewe. Ah. Wewe nenda shamba ukalime. Sio.
Be.
Ah. Kwanza siamini kama leo nipo na wewe malaika wangu. Ila sitaki kuikumbuka siku ile. Siku ambayo ulinikataa kiukweli niliumia.
Amna mpenzi wangu. Unajua mimi hofu yangu ilikuwa ni mkeo tu.
Basi ondoa hofu. Yule mke wangu atabaki kuwa bi mkubwa na wewe bi mdogo.
Kufinya mpenzi wangu. Nakupenda sana. Naomba usinitende.
Jamani, mimi nitaanzia wapi kukupenda mtoto mzuri kama wewe? Eh? Yaani nikutoe wasiwasi, sitokutenda na mtu yoyote atakaoingilia kati mapenzi letu, na kuahidi kitu nitakachomfanya hatonisahau mpaka anaingia kaburini.
Nashukuru sana.
Kweli eh?
Basi ndio hivyo shoga yangu. Huyo kufinya unamjua wewe, sio kufinya tena kwa. Ha, tumekuwa kana jeshi wa staff tumerudi kijijini. Mbona mtatukoma? Maana kwangu azungushi hafurukuti. Upo.
Jamani. Kwa hiyo mkewe mpaka hivi sasa hajajua mahusiano yenu?
Kwa hiyo akijua ndo nini? Duniani hakuna cha peke yako mama. Cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu.
Ah, shoga yangu. Kama amejipendekeza mwenyewe, wala usibanduke, jilie vyako.
Naanzaje kubanduka? Ha. Tutakula sahani moja wewe na mke mwenza. Tabanana hapa hapa.
Hatari.
Twende shoga yangu.
Ina maana kweli Simu anatembea na shemeji Kufinya?
Mosi huyo. Karibu shoga yangu.
Haya, asante. Naona unafanya fanya usafi.
Karibu mwaya, ngoja kwanza nikuchukue kibao cha mbuzi hapa. Yako hapa shoga yangu, karibu. Karibu mpenzi wangu. Karibu hapa. Asante shoga yangu. Kwema uko tokako?
Yaani shoga yangu, ujaji wangu mimi hapa hata sio mzuri.
Mbona nistua shoga yangu? Maana hapa ndipo mpaka mbona nienda mbio. Kuna nini tena?
Kwanza kifua unacho?
Yaani shoga yangu mimi nikwambie, sio moyo tu. Yaani mpaka kifua na kila kitu mimi ninacho. Niambie tu shoga yangu.
Kweli lakini
Ndiyo.
shoga yangu, mimi nahisi shemeji na Simo kuna kitu kinaendelea. Ila nakuomba fanya upelelezi ili ujiridhishe.
Hivi Mosi, unaniambia ni kweli kabisa nakuja yanaingia kwenye akili yako kweli?
Ndio hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia, naomba fanya upelelezi kwa umakini kabisa ili ujiridhishe.
Sawa shoga yangu. Mimi nashukuru kwa huu ujumbe ulioniletea. Wewe wala usiwe na wasiwasi kuhusu mimi na wala sitokutosa kwa chochote. Wewe niachie mimi, maana hapa limeshafika. Japo linaniuma shoga yangu, lakini nitasema nalo.
Sawa, ila mimi nimekwambia kwa kuwa nakupenda ndio maana nimekuja kukwambia. Naomba usikose kulifanyia kazi. Sawa. Haya shoga yangu.
Haya bwana, karibu.
Sawa, wala usiwaze sana.
Hamna shida shoga yangu, karibu.
Maana ndo ya duniani hapa, sawa?
Hamna shida shoga yangu, tuko pamoja.
Haya.
Karibu sana.
Haya poa. Baadaye tutaonana.
Hamna shida, tuko pamoja.
Haya poa.
Mume wangu hivi anakosa nini kwangu huyu mimi huyu? Nini nachotaka mume wangu akakosa kupata kwangu? Huyu mwanaume jamaa inakuwa kama kaapiziwa. Lakini kwa hili nitalifanyia kazi. Yaani haiwezekani kabisa Mosi akanidanganya hata siku moja. Hii itakuwa ni kuna kitu ndani yake na nitakichunguza na nitafahamu. Ngoja tuone, tutajua mwisho wake. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Samahani mume wangu, nilikuwa nakuomba amke kidogo na mazungumzo na wewe.
Mke wangu, mbona unakuwa msumbufu kiasi hiki? Wewe unataka kuzungumza nini sasa hivi?
Na mazungumzo na wewe mume wangu, naomba unisikilize.
Aha. Mimi nimekuelewa. Hayo mazungumzo yako naomba tuzungumze kesho. Sasa hizi usiku, muda wa kupumzika, sio muda wa kukaa tunaanza kuongea ongea. Sio, unanielewa? Mimi habari zako sizitaki. Wewe si mtu mzima. Kitu gani usichokijua? Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Niache nipumzike.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Wewe mume wangu. Mume wangu. Upige mume wangu. Utakuwa kaenda wapi huyu? Ukaenda wapi? Wewe mume wangu. Jamani, huyu mwanaume mimi siku hadi siku anazidi kunibadilikia. Yaani kila kunavyokucha na vituko tofauti tofauti. Atakuwa ameenda wapi huyu jamani? Ya Mungu wangu. Yaani hapana. Au itakuwa kakimbia ile mazungumzo ya jana ambayo nilikuwa namuuliza. Tulikuwa tunaongea nadhani ananikimbia kimbia na nikwepa kwepa sasa. Lakini yakimbia. Yatafika tu mwisho. Lazima nichunguze mpaka nijue kuna nini hapa. Talifanyia uchunguzi nitapata jibu. Anikimbie.
Ah! Umeshtua kweli simu.
Acha uoga Kamonga. Ehe. Vipi? Nimewahi nimechelewa?
Umechelewa kidogo tu. Wenzako yupo humo ndani anakusubiri.
Basi sawa. Acha mimi nionane naye. Ila leo sitachelewa maana mama anarudi mapema shamba.
Sawa, hamna shida.
Maana mimi sasa hivi nimeshamchoka kabisa huyu mwanaume. Naona kila ninapozidi kumvumilia ananitawala na ananipanda kichwani, ananifanya vile anavyotaka yeye. Sasa leo nimechoka na nimeamua kuvunja ukimya. Nasema siendi shamba wala kijijini. Leo mpaka nijue moja urafiki wao yeye na huyu Kamongo una maana gani ndani yake, na mpaka nikauthibitishe. Itakuwa ni upumbavu, siwezi kuvumilia ujinga kama huo hata siku moja. Nishachoka na mimi.
Basi mwanangu, wala usijali, mtoto utapata tu. Na huyu msichana Simo wala hataolewa, zaidi atajutia muda wake aliopoteza kwa mumeo.
Shangazi, mume wangu nampenda sana shangazi, na sipo tayari kumpoteza mume wangu kwa sababu ya Simo. Nampenda sana mume wangu shangazi.
Hilo nalijua, Hata yeye anakupenda sana. Tatizo kubwa hapa ni kukosekana mtoto, lakini nitakuelekeza, kuna sehemu nitakuelekeza uende. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Shangazi, nitashukuru sana shangazi. Naumia sana mimi.
Najua, pole sana mwanangu, yataisha tu. Sawa.
Tazama hapa. Unamlola? Unamfahamu huyo?
Huyu si Mosi, huyu rafiki yangu huyu.
Huyo ndio tiba la tatizo lako. Sasa nisikilize kwa makini. Kwanza kabisa, itabidi ukubaliane na mumeo aoe mke mwingine, ambaye mke huyo awe chaguo lako wewe. Tena ndo huyu niliokuonyesha hapa.
Itawezekana vipi kweli? Kwa hili litawezekana vipi mtaalamu? Maana huyu mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa damu kabisa kabisa huyu.
Itawezekana kama kweli mumeo unampenda na ndoa yako unaipenda, basi hili litawezekana. Cha kufanya kwanza, wewe uwashawishi mumeo na rafiki yako wakubaliane katika hili swala.
Kama hawatokubaliana na hili, tutarudi hapa ili tuangalie njia nyingine tunafanyaje. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Mosi, kama nilivyokuambia shoga yangu, yani naomba msaada wako, bado nahitaji huruma yako mdogo wangu. Mimi nahitaji mume wangu akuoe Mosi.
Sijakuelewa Nyabuke.
Sikia Mosi mdogo wangu, wala usistuke na wala usiogope mdogo wangu. Hivi ni vitu vya kawaida sana, wameanza mabibi na mababu. Yaani usistuke kabisa. Ujue mimi bado nakupenda sana, yaani nakuhitaji sana katika moyo wangu Mosi. Kama unavyojua mume wangu nampenda sana, lakini mume wangu mpaka sasa hivi anataka kupotea, yaani anataka kwenda kumuoa Simo, wakati mimi Simo sio kabisa chaguo la moyo wangu. Mimi chaguo langu ni wewe Mosi. Naomba usiniangushe Mosi, rafiki yangu.
Ina maana wewe huhitaji Simo awe mke mwenzio, si ndio? Kwa hiyo unahitaji mimi ndo niwe mke mwenzio?
Kabisa Mosi.
Sasa unajua hili swala ni gumu sana na ni zito kiukweli. Hebu naomba unipe muda nijifikirie tafadhali.
Nimekuelewa mdogo wangu, lakini Mosi, kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe Mosi. Naomba usiniangushe mdogo wangu.
Sawa, haina shida, ila naomba nipe muda tafadhali.
Haya basi, mimi natoka.
Mama mdogo, kiukweli mimi kuna kitu kinaniumiza sana kichwa. Unajua leo Nyabuke alikuja asubuhi hapa. Kuna kitu ameniambia, I say, sijui hata nifanyaje, kinaniumiza sana akili yangu.
Kitu gani kwa alichokwambia?
Ameniomba mimi niolewe na mumewe, ina maana mimi niwe mke mwenzie.
Kwa hiyo ukamjibu nini?
Mimi sijampa jibu lolote, nimemwambia nipe muda kwanza nitamjibu.
Mwanangu, Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu.
Kivipi?
Unajua swala la kukaa hapa muda wote bila kuolewa lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Na ndipo nilipoamua kupita kwa wataalamu ili nikuhangaikie.
Mama. Kwa hiyo ikawaje huko kwa wataalamu?
Nilimpata mtaalamu akaniambia kuwa utaolewa hivi punde na mume atakaye kuoa tayari atakuwa na mke na wewe utakuwa bi mdogo.
Lakini mama, unajua hili swala mimi kwangu linaniwia ugumu sana kwa sababu yule ni rafiki yangu. Alafu mimi leo nije kuwa mke mwenzie kweli?
Mwanangu, Kufinya ndo chaguo lako, hivyo usikatae kuolewa naye.
Haya. Ila japokuwa naona hilo swala kwangu ni zito na ni gumu, maana yule ni rafiki yangu, alafu ndo niwe mke na mke mwenzie.
Hamna ugumu wowote.
Haya, sawa. Ngoja nichukue sufuria basi.
Haya, sawa.
Niijaze mpaka juu maji?
Jaza.
Mganga.
Yule rafiki yangu ameshakubali. Na nimemweleza kila kitu na amekubali vizuri tu. Tena amefurahi sana. Lakini tatizo lipo kwa mume wangu. Manake mume wangu anasema yeye aone msichana yote wa kumuoa hapa kijijini zaidi ya Simo. Na mimi Simo simuhitaji kabisa. Maana yule msichana anavyojisifia na kujitapa hapa kijijini, kwa kweli hata amani sina. Sasa mimi naomba mganga ufanye kadri uwezavyo, yani mpaka kijiti chako cha mwisho. Nataka unifanyie kweli mganga, ili yule msichana nimuoneshe kabisa kwamba akitegemea kuvuna asichokipanda atavuna na makapi.
Nilitegemea kuwa atakataa, ila hiyo ni kazi ndogo sana kwangu.
Kweli mganga? Nitashukuru sana.
Nakupatia dawa, imeona? Shika. Unaiona dawa hiyo? Inabidi ukaeke kwa mumeo anapolala katika mchago wake, tena kwa masharti. Hakikisha mtu yoyote hakuoni, sawa?
Sawa mganga, nimekuelewa. Lakini samahani, naomba nikuulize. Hii hapo nitakapoenda kuweka itakuwa haina matatizo kwa upande wangu au upande wa mume wangu?
Hiyo haina matatizo yoyote, mswapile.
Ndio.
Nani wewe, nani wewe, nani wewe Mataula, nani wewe, nani wewe, nani wewe Mataula.
Mke wangu,
Ndio mume wangu.
mimi nimeona ni bora nikubaliane na mawazo yako ili mradi tu nikuridhishe mke wangu. Unajua, nilikuwa kila nikikaa nikawa nayafikiria sana maneno yako uliyoyazungumza, nikagundua kuna haja ya mimi kuendelea kushirikiana na wewe kwa kila hali. Nimeona ni bora nikubaliane na wewe, nipo radhi kumuoa Mosi
Kweli mume wangu?
kabisa kabisa.
Nimefurahi sana mume wangu, nakupenda mume wangu. Yaani katika siku ambayo nimefurahi, umenifurahisha. Leo nimefurahi sana mume wangu.
Unajua nini? Mwanaume aliyekuwa bora ni yule ambaye ana uwezo wa kuiendeleza furaha ya mwenzi wake.
Kweli kabisa mume wangu.
Sasa mke wangu, wewe kama una furaha yako ni muwe wawili, sijaona sababu ya kupinga.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nikuombe kitu kimoja tu, isije leo hii mimi nakubali alafu unafurahi, kesho mtu anaingia ndani, wewe tena unakuja kuwa mwiba. Mimi sitaki hilo jambo litokee. Methali umekubali kwa roho moja, sio nimekushauri mimi, wewe ndio umenishauri mimi. Basi na huyo mwanamke akifika, mpende, pendaneni, kwa sababu mimi huyo simjui, wewe ndo unamjua. Sijui umekiona nini kwake, lakini naamini utakuwa umeona vitu vingi sana, na ndio maana ukaamua moja kwa moja anafaa kabisa wewe kuwa mke mwenzio. Sasa nikuulize swali mke wangu, kwani wewe umeona nini kwake yeye?
Umeniuliza swali zuri sana mume wangu. Yaani yule binti kwanza nimeanza kufuatilia mazingira ya familia yake. Yaani kwanza tunaanzia kwa wazazi wake, wana maadili mazuri sana ya kulea familia yao. Na hata yule binti mwenyewe pia ukimwangalia muonekano wake ni binti ambaye katulia na ni mstaarabu.
Pia ni mtoto ambaye amekuwa kwenye maadili mazuri, na maana anasikiliza ya wazazi wake nini wanachomwambia. Kwa kweli nimevutiwa sana na yule binti. Alafu ana heshima sana. Yaani nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani mtoto kwanza mzuri, mashallah, ukimwangalia mtoto yupo kama joya. Yaani yule mume wangu lazima umuoe, nimefurahi sana sana sana.
Kwa sifa ulizozitoa mke wangu, hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kukataa bahati kama hiyo. Mimi kwangu hiyo ni bahati ya dodo, nimeokota kwenye shina la mtende.
Umeona mume wangu? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Naam, naam, naam.
Ah, bwana wewe. Maji tayari ya kuoga nimeshawekea, kaogeni kwanza basi.
Haya, haya.
Ah.
Unajua anasura basi.
Mosi mdogo wangu. Mimi nahisi yule Simo kipo anachokitafuta kwetu.
Sima kafanyaje tena?
Yaani mdogo wangu yule mtoto bado anaendelea kutuchimba chimba tu sisi. Maana jana nimemshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu haya mawili. Yaani anamlazimisha kumshika mkono mume wetu baada ya kuwa ameshasalimiana naye. Alikuwa anakitafuta nini mtoto mdogo kama yule? Yaani mtoto namchukia yule. Mtoto afai yule aliyoumbwa kama kunguru wa Zanzibar. Apendezi kwa chukuchuku wala kwa kuungwa.
Sasa shoga yangu hata siumize kichwa.
Ndiyo.
Mimi si nipo? Hey, mwaka huu kama kazoea kunawa basi mwaka huu ataoga.
Safi kabisa.
Na siku nikikutana naye nahisi hata mbali zipasuke aingie chini. Ha, yaani kisabini sabina yule. Ai, shoga yangu hata usijali. Mimi pacha chako si nipo?
Umeona eh?
Ha, hakuna hata kukusumbua.
Yaani mimi sisemi ninavyokuambia. Maana mimi mwenyewe ndo alishazoea kunitawala vile anavyotaka yeye. Sina raha hata kidogo, lakini hivi nashukuru umeingia pacha wangu, labda mambo yatakwenda vizuri.
Wewe toa pesha, hatusumbui hata kidogo.
Ndio.
Hata robo hatusumbui. Sisi mizi tu, hata mkononi hajali.
Umeona eh?
Angekuwa nungunungu kweli. Ningesema kidogo angetuchachafya.
Hey! Hili hapa hili.
Pole yake.
Jamani, yani wewe hata mdogo wangu mimi ninavyokuambia yani hivi hata la kusema sina, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Hata sikusumbue. Asikusumbue hata kidogo shoga yangu.
Yaani ameroa nakwambia anakuwa mazito kidogo, lakini mambo yenyewe ndo kijijini basi najua tena. Tayari sana.
Shoga yangu, umemwona mama wa kijiji?
Yuko. Tena leo ndo siku muhafaka kabisa, umejileta mwenyewe.
Mama wa kijiji jambo. Kwa mimi ndo mama wa kijiji. Hivi wewe hapa kijijini wanaume wote hujawaona? Kwa hiyo waume za watu ndio umeona wanaume peke yao, si ndio?
Si unaulizwa wewe? Mbona leo unashindwa kuongea tu? Jibu sasa. Wewe sio leo kuchukua ume za watu wewe.
Kiangalie kwanza jinsi kilivyokosa haya, utasema kimezaliwa na wachawi vile.
Umeona eh?
Ongea sasa. Kwa taarifa yako, yani wewe utaishiwa kuchezewa tu. Ndoa uipate pio. Jione kwanza.
Ha! Tena utabaki kuwa mpangaji tu mwaka huu. Wewe nyumba wenyewe tupo.
Angalie kwanza.
Kodi ikiisha unahamishwa.
Kichwa kama pia 50.
Ona viguu vyake kama kwato. Ha! Mungu niache mie.
Mungu jamani.
Na kijuso basi kilichopewa. Utasema nini sijui. No.
Hayo mambo mengine yanafanya na chochote. Vipi bwana?
Anaogopa huyo.
Mbona meko? Unajua? Lazima nikote kitambi ya kiawabu. Yaani la kama hizi sijai kuziona ndo kwanza sasa hivi. Ukweli wake zangu, yaani mimi najisikia burudani sana. Moyo wangu upo baridi kila ninapowatazama, nikiwaona jinsi mnavyoishi kwa kupendana. Yaani kama ndugu mliozaliwa tumbo moja.
Kweli kabisa mume wangu. Yaani kweli kabisa.
Mosi, unajua hiki kitendo ulichokifanya cha kubeba ujauzito, haki ya Mungu nakwambia, umewafunga watu midomo. Wale wote waliokuwa wananidharau, wananikejeli na kunisema vibaya, wote sasa hivi midomo umewafunga. Yaani muda wowote kuanzia sasa kufinya mimi na kwenda kuwa baba fulani.
Yaani hii aibu sasa ulikuwa unaipata wewe tu mume wangu. Hata mimi, yaani minong'ono ilikuwa kibao mtaani hapa. Lakini hatimaye leo na mimi naitwa mama, nitakuja, yaani naitwa mama mtarajiwa. Umeona mume wangu Mungu alivyokuwa wa ajabu. Yaani Mungu ukimuomba anakupa kweli. Eh? Hatimaye na sisi leo tunataka tuitwe wazazi. Na mtoto wetu huyu hapa kwa tumboni kwa Mungu.
Jamani, jina natoa mimi mwenyewe.
Jina nitatoa mimi bwana.
Hapo sasa tutagawana. Kama atazaliwa wa kike, aka moyo wangu baridi yupo juu yenu. Lakini kama atazaliwa wa kiume, kila kitu nitasimama mwenyewe, kwa sababu huyo ndo atakuwa baba yangu na huyo ndo atakuwa rafiki yangu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kila kitu nitamaliza mimi mwenyewe.
Safi sana. Ila na mimi nasema hivi kwa upande wangu sasa, huyu mtoto akizaliwa wa kike, jina nitatoa mimi mwenyewe kwa sababu ya Mungu mengi. Mimi naona jina litangulize mapema kwa sababu ya Mungu mengi. Inawezekana tukasema jina nitatoa Mungu wakati ule usifikie, au sio mume wangu? Sasa mimi nasema mtoto huyu akizaliwa wa kike ataitwa Faraja.
Faraja. Sasa sikiliza mke wangu.
Na jina zuri hilo.
Sitaki siku hizi.
Ndio.
Kwa nini ufe kabla ya kumuona mwanako? Swala ambalo halitaki. Mungu mwenyewe anajua kabisa tulivyokuwa tumepata tabu. Hawezi kututoa roho mmoja wetu sisi kabla huyu mtoto hajazaliwa.